Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story inamuhusu Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, Mama T mwenyewe, mtu mwenye vitu vyake. Kiukweli Zari amechefukwa, ameamua kufunguka mambo mazito na kutoa maneno makali kiukweli, mpaka mimi nikabaki na shangaa, nasema nani tena huyu aliyemkera Zari kiasi hicho mpaka anaamua kuandika mambo mazito mazito tena kiasi hicho. Yaani kiukweli Zari amechefukwa. Zari ameandika ujumbe fulani na moja kwa moja ujumbe huu umekuwa ukilenga baadhi ya watu ambao wamekuwa wakijitokeza hadharani wanasema hawampendi, hawamfuatilii, lakini kumbe hawa watu wana peji feki ambazo wameziandaa kwa ajili ya kuwa wanafuatilia mambo yake. Kitendo ambacho wanasema ni ujinga kabisa, kwa sababu kama humpendi inabidi tu umblock na uendelee na maisha yako, lakini kama humpendi umekuja umefungua peji feki kwa ajili ya kufuatilia taarifa zake, faida yake inakuwa nini? Wacha tukasome kile ambacho amekiandika kupitia Insta story yake. Aliposti picha yake moja hivi, waga nzuri kweli, yani kama katoto kanang'ata ulimi hivi, yani ukimwangalia kwenye picha kama kabinti fulani kadogo kadogo kanaanza kuchipukia. And then akaandika hivi: mlichobakiza ni kunichungulia na mafekero yenu, kwa sababu sina muda na upuuzi wenu kuto kunitukana. Chochote ninachoposti kwa peji yangu ni kwa ajili ya fansi wangu. Tena wengi wenu mnajifanya hamnipendi, ila mna mafekero kama yote na mmeweka notification, nikiposti tu mnakuwa wa kwanza kuona. Yaani kwa kifupi mnanifuatilia haswa kuliko hata fansi wangu wa nguvu. I block people I know in life. What about stranger? Akaweka kile kama kiemoji cha kuonyesha kwamba anashangaa kwamba ninaweza nikawa block na wajua wakiwa wananitukana, lakini vipi nyinyi msiowajua afu mnajifanya kama vile hamnipendi, kumbe mnanifuatilia, mtakuwa watumwa wa maisha yangu. Umeona? Na pale mwanzoni ameanza kwa kuandika kwamba mlichobakiza ni kunichungulia na mafikiro yenu. Mtu atakuwa anajiuliza mafikiro ni manini? Mafikiro kule Instagram watu wanasemaga ni zile peji feki. Unakuta mtu ana peji karibu 6. Tutolee mfano, Zari ni mtu ambaye ni star mkubwa. Kuna mtu labda ni star pia na yeye ana utofauti naye na Zari, ni mtu ambaye labda azihivi. Tutolee mfano labda dada wa taifa Mange Kimambi, lakini kumradhi, si kwamba ndo namaanisha ana fikiro kwa mujibu wa Zari. Let's say labda Zari alishamblock Mange Kimambi. Mange anakuwa haoni anachoposti Zari, lakini Mange si anamfuatilia na ni mtu ambaye wanachambana sana, ataonaje ili aweze kumchamba? Anachofanya, anafungua peji feki, anaita tu jina lingine ambalo hata Zari hawezi kutarajia au kutegemea kama ni peji ya Mange, and then anamfollow Zari. Akishamfollow pale, anakuwa anaona baadhi ya vitu, anakuwa kabisa anaona. Na kwa mujibu wa Zari anasema mtu unakuta anaweka kabisa na notification ili akawe wa kwanza kuona zile taarifa ambazo Zari anakuwa anaposti, kama ni video, kama ni picha, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndicho alichokuwa anamaanisha kwamba mlichobakiza ni kunichungulia na mafikiro yenu, kwa sababu sina muda na upuuzi wenu kuto kunitukana, kwa sababu hawafuatilii hao watu ambao wamekuwa wakimsema vibaya, wakimtukana. Yeye hawafuatilii kwa sababu si tayari amesha block, haoni mambo yao, lakini wao wamefungua peji feki kwa ajili ya kumfuatilia ili kuona mambo yake. Anasema wanakuwa wanamtukana kutwa kucha, wanamsema vibaya, na anasema anachokiposti katika Instagram page yake ni kwa ajili yake na fansi wake wa ukweli ambao wamekuwa wakimfuatilia. Sasa nyinyi ambao mnakuwa mnasema anawapiga madongo, anawachamba, anawaonyeshea maisha yake, yeye anaposti kwa ajili ya mashabiki zake. Kwa hiyo wale watu ambao wamekuwa wakisema Zari anajionyesha, Zari anajishaua, kwa hiyo anasema yeye aposti kwa ajili ya mtu yoyote, anaposti kwa ajili ya mashabiki zake, si nyinyi watu ambao kwake mpo kama haters. Na akaendelea kuandika kwamba tena wengi wenu mnajifanya hamnipendi, kumbe mna mapeji kama yote. Ndio hapo nilivyokuwa nakutolea mfano, mna mafikiro kama yote na mmeweka notification, kila nikiposti ndio mnakuwa wa kwanza kuona na mnaendelea kunifuatilia. Na hii inakuja baada ya jambo lake kuwa kubwa. Kama unakumbuka, hata Diamond Platnumz juzi aliulizwa kwamba tunaona Zari ameamua kucheza wimbo wako na kuandika gari yake jina Baba Lao, kitu ambacho ni kama imekuwa dongo kwa upande mwingine, wengine wameungana. Ni swali ambalo Diamond alilijibu kisomi, akasema kwamba yeye anafurahia kuwa peace na wazazi wenzie pasi na kuwa na mgogoro wowote. Hii ni kwa nini imekuwa hivi? Unajua, baada ya Tanasha na Hamisa kuanza kusapotiana, watu walikuwa wanasema tu lazima kuna kitu kitatokea hapa katikati, tutaona mengi ambayo yataendelea, kwa sababu kuelewana kwao kumekuwa ghafla sana, na wengi wakawa wanamlenga Zari wakisema kwamba tusubiri tuone kama Zari pia anaweza akawasupport au akafanyaje. Sasa baada ya wao kuungana, Zari ndo akaja kuposti ile video ambayo tulikuonyesha anacheza wimbo wa Baba Tifa ambao ni Baba Lao, lakini pia kuna gari ambayo ameletewa na kaka yake wameipimpu jina la Diamond Platnumz kwamba baba lao, na pale katika caption yake akaandika kwamba shemeji akikuja tutampa lile gari. Kwa hiyo Diamond Platnumz akienda Afrika Kusini atapewa lile gari, kitendo ambacho kilionyesha kama kitu fulani kikubwa sana kwamba da, yani Zari au amerudiana na Diamond au imekuwa hivi. Na hata komenti nyingi zikawa zinamuuliza umerudiana na Chibu? Akasema hapana, sijaweza kurudiana naye, lakini siwezi kubadilisha kama mzazi mwenzangu, ataendelea kuwa mzazi mwenzangu. Sasa Diamond Platnumz alienda kucomment pale, alipoenda kucomment pale akamwambia Mama T kiboko yao. Kile kitu kilikuwa kikubwa sana kwa upande wa Zari kwa mujibu wa watu, na stories zimekuwa nyingi sana. Hata katika baadhi ya peji wakaanza kumtukana, wakawa wanasema hujalala usingizi, yani hujalala kabisa kuona hiyo comment mpaka unasema say it again, sijui nini, hatimaye umeamua kumunblock Diamond, sijui, yani vitu vikawa vinazungumzika vingi. Kwa hiyo nadhani baada ya hizo story kuendelea kutoka katika mitandao kuwa wanamsema na kumtukana, ndo kitu ambacho kimemkera na kuamua kuja kuandika kwamba wamekuwa wakimchungulia na peji zao feke kufuatilia kila anachoposti, wamkome, na anachoposti ni kwa ajili ya fansi wake, si kwa ajili ya kumkomesha mtu. Hii ni baada ya yeye kuweza kutukanwa sana kiukweli. Baada ya ile comment ya Diamond, wengi walimtukana. Yani huko Instagram page nyingi zilikuwa zinamtukana, wanasema he, usingizi haupiti leo, yani Zari hawezi kusinzia. Hivi umeona Diamond amecomment kwake, ambavyo yeye anasema ni kitu cha kawaida sana, ni kitu cha kawaida, wala hakimshtui wala hakimshtushi kabisa. Kwa hiyo yale matusi, namna ambavyo wanamkejeli, wanavyokuwa wanamchafua, anajisikia vibaya, na ndio maana leo ameamua kuachana kwamba mmekuwa mkinifuatilia na peji zenu feki. Hii yote ni kwa sababu kwanza kuna kitu nimewazidi. Sababu mtu kama hujamzidi kitu ni ngumu kukufuatilia, unajua. Kwa hiyo anachoamini yeye kuna kitu amewazidi, na ndio maana wamekuwa wakimfuatilia mpaka kufikia hatua ya kufungua peji feki. Umeona? Kwa hiyo hii kitu kwa upande wa Zari imekuwa kubwa sana. Lakini mbali na hilo kuna dongo lingine pia. Mange Kimambi jana alimpiga Zari. Nadhani inaweza pia ikaingia miongoni mwa vitu ambavyo ameamua kurusha dongo pia Zari kuamua kuwajibu watu ambao wamekuwa wakimfuatilia, na miongoni mwao pia akiwepo Mange Kimambi, kwa sababu jana Mange aliposti video akiwa kwenye nguo zile za kwenda kuogelea beach, akiwa amevaa bra pamoja na ile nguo ya ndani, alafu akawa anacheza nini pale na kale kabode kake nini. Kuna mtu mmoja alicomment akasema kwamba tukinao bado anakuzidi vingi mno, ndio maana unamuandama, akimaanisha kwamba Zari anamzidi vitu vingi sana, ndio maana Mange anamuandama, sababu Mange huwa anamuitaga Zari bi Tukinao. Kwa hiyo ile comment ilifanya Mange akaongea mambo ambayo watu wanasema kwani Mange kwa kuna ulazima wa kuongea hivi? Au ndio maana Zari leo amekuja kumjibu. Mange alijibu ile comment hivi: limwili la tembo lile, nani analitaka? Humuone alivyododa, hakuna mwanaume anayemtaka mpaka anajipendekeza kwa ex ambaye hamtaki hata bure. 2 years later ex mpaka kaenda kuzaa na mtu mwingine, yeye bado yupo single tu hadi anakatika nyimbo za ex. Sasa mwili wangu sijawahi kuwa single hata miezi 6. Umeona? Ukifuatilia hii comment ya Mange ukafuatilia alichoandika Zari pia siku ya leo, unaona kabisa vina relate, vinaendana, yani kabisa vinashabihiana. Inaonekana pia Zari hii comment labda ilimfikia, ndio maana Mange akajibu kwamba mwili wa Zari ni mwili wa tembo. Umeona? Yani ni mtu ambaye sasa hivi amedoda, hana mwanaume, ameachana na Diamond toka miaka 2 iliyopita. Diamond akaenda kuzaa na mtu mwingine, lakini bado yuko single na anaamua kuanza kucheza wimbo wa Diamond, kama ambavyo unakumbuka ile video ambayo tumekuwekea siku ya juzi, Zari alikuwa akicheza wimbo wa Baba Lao. Umeona? Kwa kinachoonekana hapo ni kwamba Mange alikuwa amekosa pa kusemea, amepata fursa kwenye comments, akaamua afunguke mambo ambayo alikuwa anatamani labda kumwambia Zari kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ukiangalia hichi, ukiangalia alichokiandika Zari pia, ukaangalia na namna ambavyo mambo yanaendelea kwenye mitandao after Tanasha na Hamisa kuungana, comments zimekuwa nyingi wakimtukana Zari, unaona ni kama amechoka sasa, naye anaamua kuja kujibu kwa sababu wamekuwa wakimshambulia sana, na Zari anakaga kimya, akiamua kujibu hii anajibugu mazito. Kwa hiyo ni miongoni mwa kitu ambacho ameandika leo kupitia Instagram page yake, nikaona si mbaya tukiangalia pia na comment ya Mange Kimambi, namna ambavyo alimjibu shabiki kutokana na kile ambacho aliambiwa kuhusiana na Zari kwamba Zari amedoda. Sasa Zari anasema chochote anachoposti, kama ni kucheza wimbo wa Diamond, kama ni kuposti sijui nini, kumposti T, kumposti Nilan, ni kwa ajili ya fans wake na maisha yake. Kwa hiyo watu ambao mmefungua page feki, mna beef naye, lakini mnataka tukufuatilia maisha yake, mnaweza tu mkamwacha mkakaa busy na maisha yenu kwa hicho ambacho amekiandika. Kiukweli amechafuka, nikasema si mbaya kushare na wewe uweze kujua kitu gani ambacho Zari ameandika siku ya leo na kinalenga kitu gani. So unaweza uka drop comment yako, alafu sisi tutapita nao. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Bye bye.